Ni kuva kuri uyu munsi kuwa gatanu ubwo intumwa za MONUSCO n'iza province ya Sud Kivu bageze mu karere ka Minembwe. Intumwa rero za MONUSCO zikaba zari ziyobowe n'umukuru w'ibiro bya MONUSCO Sud Kivu cyangwa se mu Ntara ya Kivu y'Amajyepfo na Maniema Carna Solo, ari kumwe na ministre des Affaires intérieures cyangwa se w'umutekano wo hagati mu Ntara ya Kivu y'Amajyepfo, Bwana Lwabanji Lwasingabo, bari kumwe n'abandi batandukanye barimo na Kabindula Samuel, akaba ari umukuru wa secteur ya Rurenge aho akarere ka Minembwe kabarizwa. Bageze mu karere ka Minembwe kuva ku munsi wa gatanu ntacyo bagize na kimwe bagana n'itangazamakuru. Ni kuri uyu munsi wa gatandatu rero ubwo bashaka gufata indege berekeza mu mujyi wa Bukavu aho bavuye, baza kuganira n'itangazamakuru, baganira byinshi, ariko rero muri byinshi rero bagiye bakora, reka twaganiriye na Minisitiri Lwabanji Lwasingabo atubwira aya magambo akurikira.
Aksanti, tumekuja hapa Minembwe, nimesindikizwa na wakubwa wa MONUSCO kutoka Bukavu, kutoka Uvira. Nimesindikizwa pia na chef wa sekta ya Lulenge na tumekuja na director wa cabinet ya kwangu. Tulikuja juu ya kuwapatia wakaaji wa Minembwe moyo, yaani kama jinsi unajua, mnamo siku 10 za mwezi kulitokea matokeo mabaya sana ngambo za Kakenge, yaani watoto wetu wanaoitwa Twirwaneho wameshambulia askari jeshi ya FARDC mnamo kampi yao na havikupita vizuri. Hakuwa kitu chochote kingaliweza kututuma tunaogopa kama hayo maneno yanaweza kutokea. Wajeshi wa FARDC hawakuchokoza wale watoto wetu, lakini watoto wetu waliwafuata na bunduki na wakawapiga kwa masasi. Wengi kati yao waliuawa, waliwakimbiza ngambo ya pori, na wengi nimeona mili yao wameunguzwa na wengine wamekatwa vichwa. Na hiyo imetuogopesha kama labda jeshi inaweza kusirika na kusema tutoe kisasi. Na kwa hiyo nitasema kama tunashukuru sana jeshi kuona walibakia roho baridi, hawakutafuta kurudisha kisasi. Na kwa hiyo ninashukuru sana General Opia, komandeti wa brigade ya 12, kuona amebeba watu wake kubakia kimya. Yaani wale wangali tafuta kulipisha kisasi, nadhani vingelipita vibaya sana, na hawa wote wengine wangaliweza kurudilia. Kitu nitasema pia ni kama tunasikia kama tulikuja hapa juu ya kufanya sensibilisation pia ya population, sensibilisation ya wale watoto wetu wenye kushikilia bunduki, kuambia kama wenye kuruhusiwa kushika bunduki ni jeshi na wa polisi, wengine wote hawaruhusiwi kushika bunduki. Tumesikia kama hapa mji wetu wa Minembwe kuna watu wengi wenye kushika bunduki. Wamoja wanasema kama inaweza kuwa watu 8 kwa 10, wengine wanasema inaweza kuwa watu wazima hata 9 kwa 10. Hiyo sio nzuri. Ndiyo maana tulikuwa pia kuomba watu warudishe bunduki wanazoshika, na tumefanya yote, wamebadilisha wakubwa, wamebadilisha hata waaskari wamoja waliokuwa hapa, wamebadilisha wakubwa wa polisi, na tunadhani itafaa Watie kitumaini mjeshi tunayo hapa, ita nyayo ina kazi ya kuchunga raia na mali ya raia.
Lakini mheshimiwa, si mara ya kwanza muwasili katika eneo hili la Minembwe. Sijui nini kipi ambacho kitaonyesha ziara yenu katika safari hii kwa raia wa Minembwe waone ile matumaini ya kuendelea kuwapokea zaidi.
Ninasema kama safari hii ninawajulisha kama nyuma ya hiyo kuwafasiria watu, kufanya sensibilisation gisi wanaita mlugha ya Kimombo, tunatumainia serikali, jeshi la serikali litafanya yote kwa kushikilia silaha zile zinazopatikana mikono ya magroupe arme zenye hazitapenda kurudisha silaha, kutua silaha, na hiyo itafanyika bila ubaguzi. Itakuwe Biloze Bishambuke, ikuwe Gumino, ikuwe Twirwaneho, ikuwe Wamai Mai wengine, ikuwe wanani, wote wanaitwa kurudisha bunduki, na wale wenye hawatarudisha bila ubaguzi yoyote, jeshi inapaswa kuwafuatilia kusudi waogote. Hiyo ni hiyo tunaita retour ya autorite ya l'Etat, na ni ya lazima, ni ya muhimu, inafaa ikuwe. Kama watu wamoja wanakuwa na impression kama wajeshi wa nchi wanafavorize wamoja, wanatumika na wamoja, wanaacha wengine, sio vizuri, na ile haiwezi kuleta amani. Donc kitu ya mupya mimi nadhani ninasema juu ya komandenti mpya tunaye hapa, nadhani tunasikilizana naye vizuri, kama hapashi kufanya ubaguzi, anapashwa kuwafuatilia wote wenye hawataheshimu ginsi serikali inasema mambo yatembee. Ni hiyo yote ndiyo iko natuletea mabaya.
Pia waziri, kuna fununu ambazo zinatamba hii hapa nje kwamba katika safari hii mmekuja kufanya kubadilisha viongozi sana sana hawashifu kutimia ama viongozi wa asili. Hiyo ni habari ya ukweli ama ni uongo?
Unajua hapa kwetu Minembwe watu wanafanya hii tunaita ndani ya lugha ya Kimombo manipulation, na hiyo sio nzuri. Ninakumbusha kama sisi kama wasimamizi wa serikali, kazi yetu sio kutia washefu kutumie. Washefu kutumie wanatiliwa na siri ya kwao, hii wanaita us et coutume. Sisi kama wasimamizi wa serikali, kazi yetu ni kuona kama wakati walichagua fulani ama fulani waliheshimia sheria ya nchi na wakaheshimia pia siri ya kwao, na kama tunaona kama viliheshimiwa, tunasaini. Kazi yetu haiko kutia. Ninajua nilisikia kama wengi walikimbilia hata kule ku bureau ya bourgmestre juu habari ilitembea vile. Sisi hatukukuja kutia wa chef, tulikuwa tulichagua kama wananiambia kama juu nina pia watu wangu hapa wenye ninasumulia nao mara na mara, watu wa makanisa, watu wa wapi wapi wapi, wananiambia kama Bwana Jean ni mtu wa lazima, anasikiliwa na influence fulani juu ya watu. Mimi ninaweza kukusanyika na yeye hapa. Hawakusema kama mimi kwa kufanya mkusanyiko hapa ninapashwa kila siku kuikaa na bourgmestre au kama ninapashwa kuikaa na shefu fulani ama fulani. Ninajua kama kuna mashefu, nimekwisha kuwakutana, lakini kwa sasa niko natafuta kufanya mikutano kidogo kidogo ambilateral na magrupe fulani, kama ginsi nilikutana vijana hapa, kama ginsi nilikutana Wanawake, kama jinsi nimesumulia na wakaaji wengine fulani fulani, kama jinsi nilikuwa natafuta twende kufanya mkutano ingine kidogo a quelques kilomètres na hapa, sio kusema kama mimi nilikia kubadilisha wasimamizi wa population, sio hiyo. Nadhani ni nyinyi pia mnapaswa kutusaidia kwa kusikilisha watu. Ninajua kama kuna wengi wanaogopa kupoteza nafasi yao, lakini tujue kama kwa kuchunga nafasi, kitu ya muhimu ni kazi. Tufanye kazi, tulete amani. Ni hiyo ninaweza kusema.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Iwacu.